Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ndugu yangu mtazamaji unayefuatilia vipindi vyangu mbalimbali vinavyohusiana na masala mazima ya dawa za asili, leo nitakuwa ninazungumzia umuhimu wa kutumia mafuta ya mzaituni. Mafuta ya mzaituni ni mafuta ambayo ni maarufu sana katika nchi yetu ya Tanzania, na mafuta haya watu wengi wamekuwa wakiyatumia katika matumizi mbalimbali katika shughuli zao. Lakini leo mimi nitakuwa ninazungumzia mafuta haya katika dawa ya saratani ya tumbo. Mafuta haya yamekuwa yakitumika kwa njia ya kuweka katika masala mazima ya vyakula, lakini ikashindwa kutambulika kwamba mafuta ya mzaituni ni moja ya dawa inayoweza kurekebisha tatizo lako la kansa ya ndani ya tumbo au uvimbe wowote wa ndani ya tumbo. Na zipo njia nyingi sana ambazo unaweza ukatumia mafuta haya ya mzaituni katika njia ya kula, na pia vile vile wamekuwa wakishauri madaktari bingwa duniani katika kutibu kansa au saratani. Kuna njia nyingi sana wameshaurisha za mtu ambaye mwenye tatizo hilo anawezaje akapunguza makali ya saratani au kansa ya tumbo. Leo mimi nazungumzia dawa hii ya mafuta ya mzaituni. Ni mafuta ambayo kwa uhalisia wake mzima ni mafuta yaliyobarikiwa na ni mafuta ambayo Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kayajalia mafuta haya kuwa ni mafuta yenye baraka na ni yenye tiba katika mwili wa mwanadamu. Hivyo basi unaweza ukajitibia ikiwa ni una tatizo hili la kansa au saratani ya tumbo ama uvimbe wa tumbo kwa sistimu ya antibiotiki ya dawa ambayo inaweza ikatumika ndani ya mafuta ya mzaituni. Unaweza ukajitibia kutumia mafuta ya mzaituni kupitia njia hizi nitakazokuwa nimezo kuelekeza hapa katika chaneli yetu ya mafunzo mbalimbali yanayohusiana na vitu vya dawa za asili na dua mbalimbali. Leo nitazungumzia njia si chini ya njia mbili au tatu tu peke yake. Njia ya kwanza, kwa mtu ambaye mwenye matatizo ya saratani ya tumbo, anaweza katumia mafuta ya mzaituni kwa kula kifuniko kimoja cha kidogo cha mfuniko wa lita moja ya mafuta ya mzaituni. Akatumia kula kwa siku moja mara mbili, asubuhi na jioni. Pia vile vile na anaweza akatumia mafuta hayo ya mzaituni, yale mafuta yanayotumika kwa ajili ya kula kwa kupikia katika mboga au chakula anachokula. Na hakifanya hivyo hupelekea hali hiyo kumaliza na kushambulia bakteria au wadudu au maathiriko yoyote yanayokwenda katika kuathiri tumbo la mtu mwenye saratani ya tumbo. Mafuta ya mzaituni ni mafuta ambayo yanaweza kuondosha tatizo hilo ikiwa utaweza kufuata utaratibu na masharti ambayo utakayokuwa umepewa, pasina kufanya upasuaji wowote wala kufanyiwa chochote katika kujitibia matatizo hayo. Na njia ya tatu ambayo
Subscribe now, like, thank you for it.